Unaona ile chini pale nilikuwa nakuchungulia unafanya ile pa pa pa.
Alafu unapiga hivi.
Maana yake nini?
Tunaongelea muda, tunaona kama vile dakika 45 za kwanza kama zimewahi.
Zimewahi kufanyaje kuisha?
Zimewahi kuisha kwa sababu tunahisi kama zimechezwa dakika 15 sio dakika 45. Kwa hiyo hilo nalo, lakini pia tunataka tuongee na serikali kwa sababu serikali yetu sikivu, wana uwezo pia wa kutuhamishia au kutuombea kwa nchi kama Misri ama South Africa, twende tukashiriki ligi ya kule.
Kwa sababu gani? Hapa haiwatoshi?
Kwa ubora wa timu yetu hatujaona bado kama kuna timu ambayo inaweza ikacheza tena na sisi. Kwa hiyo tunataka tuombe serikali kwenda kwa Mama Samia ni mbali sana. Tunaamini kabisa waziri wetu Mheshimiwa Bashungwa msikivu, ataenda kuzungumza na waziri wa michezo wa Misri au South Africa, wajaribu kutusaidia hii Yanga isicheze hapa. Kwa sababu kucheza hapa ni kuikosea adabu Yanga, na Yanga ni timu ambayo imesababisha uhuru pia. Sawa bwana, eh? Kingine tunataka tuzungumze na uongozi wa Yanga sasa, wazungumze na wachezaji kwa sababu kuna swala linaitwa haki za binadamu zinakiukwa.
Kama zipi?
Wachezaji wetu na haswa wale wageni wanatakiwa watambue tunaishi kiujamaa. Mtu kama Yannick Bangala kufanya vitu vya namna ile ni makosa. Mtu kama Khalid Aucho kufanya vitu vya namna ile ni makosa. Mtu kama yani kwa kifupi
Morocco.
Morocco Jesus pia ni makosa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunahitaji vitazamwe na vizingatiwe.
Ndio.
Wale sio Watanzania. Kama sio Watanzania hawajui tunaishi vipi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yeye alitujenga kimisingi ya ujamaa na kujitegemea. Sasa sisi jamaa zetu ni Azam, jamaa zetu ni nani? Yani tuna jamaa zetu sisi. Kwa hiyo tutakapocheza mpira wa namna hii tunakiuka misingi ya kibinadamu. Kwa hiyo kama yakina Yannick Bangala inabidi wawekwe kitako, waambiwe kwamba ubinadamu wanaukiuka.
Ndio Mboto, kwa misimu takriban minne katika idara ya ushambuliaji kidogo ilikuwa haifanyi vizuri.
Ndio.
Sasa hivi tunaona Yes, kwa ujio unalaa, si ndio?
Nakula sambusa bwana.
Kwa ujio wa Fiston Mayele ambaye katika michezo hii ya awali ya mwanzo ana chuma mbili, ukiacha ile michezo mingine ambayo ya kirafiki na ngao ya jamii. Unadhani amekuja kuleta dawa kwa wananchi, lakini pia anaweza kushindana na watu kama wakina Kagere nani kuwa katika mbio za kiatu cha ufungaji bora?
Kuna muda kuna jamaa mmoja aliwahi kuusifia sana mkokoteni wake kwamba unakimbia sana. Kasahau kwamba yeye ndo anayeukimbiza. Si unanielewa? Yaani aliusifia sana mkokoteni wangu mimi unakimbia kishenzi, kasahau kama yeye ndo anayeukimbiza. Kwa hiyo ukizungumzia kuhusu Mayele, lakini ukumbuke pia kuna golikipa anayepiga pasi nyingi, ndio kipa ambaye amepiga pasi 285,320 kwa saa
katika mchezo wa leo.
Ndo yani ni amepiga pasi nyingi kuliko yule mchezaji wa yule namba 6 wa Simba, nani yule mrefu mwenye shingo hivi?
Kanuti. Kanuti.
Kanyuti.
Kanuti.
Kanuti. Huyo anazidiwa na huyu kipa amepiga pasi nyingi. Lakini kuna mtu anaitwa Yannick Bangala. Ni mtu ambaye amecheza mpira mzuri sana. Ndio maana unamuona yule Mayele anang'aa. Kwa hivyo usimsifie Mayele tu, msifie na wanaomkimbiza. Na kula sambusa bwana.
Tuzungumzie leo, tumemwona mhamasishaji wenu Haji Manara amekaa kwa mashabiki kule.
Ndio alivyozoea.
Lakini tukiona kwa maana pia wananchi leo mmejaa katika mchezo wa leo. Sana tofauti na walivyocheza katika
Kujaa ni unaona hii mechi ilivyokuwa hivi. Nawaambia wana Yanga wengine ambao mko majumbani, siku ukisikia Yanga inacheza wahi uwanjani, mtakuja kusumbua watu, mtakuja kuona kwamba mmeonewa, kumbe ni kwa sababu tu hamjaja mapema. Mechi ya saa 1, njoo hapa saa 3 asubuhi ili upate kuwahi uwanjani, uingie upate nafasi yako. Lakini sasa mwisho wa siku unapoenda kukaa namna hiyo ni hatari. Kuna yule mtu anaitwa kocha yuko Zanzibar, anakwambia tulia, unamfahamu huyo? Anakwambia unaniapiza, usiseme hivyo. Wewe unamjua huyo?
Namjua.
Nakula sambusa bwana.
Leo unatamba leo. Tuzungumzie biliani ambayo mnakuwa mnapiga sasa hivi.
Na kwa sababu Sisi hatupigi tu biliani. Sisi tunacheza kikongo kongo. Na napenda mashabiki wa Yanga watambue kwamba tuna nyimbo yetu tunayoimba. Hata ukiingia YouTube ukiandika dansi ya Bakongole, Atakuja Koffi Olomide, tutaisikiliza ile nyimbo Dansi ya Bakongole. Kwa hiyo sisi tunaimba dansi ya Bakongole. Dansi ya Bakongole jamani. Eh bwana, hii ndo Yanga.
Cha mwisho sasa cha kumalizia ambacho unaweza kuambia watani wako kwa maana ya mpira ambao unauonyesha. Azam umemuua kiwepesi zaidi ambao ndo alikuwa mpinzani wako anakusumbua sana.
Azam hajafungwa kiwepesi. Wamecheza mpira mzuri na wasifu na nawapongeza sana. Wamepambana kwa kiasi kikubwa. Lakini
mtani na mechi kesho.
Hilo sitaki kuangalia. Nataka tu nitazame la kwetu kwa sababu sisi kukaa kileleni kuna baridi. Unapokaa sana kileleni unapigwa na baridi. Tunashikwa na enia. Kuna watu wana enia. Unapokaa juu kileleni pale ni enia inakusumbua, enia. Baridi ni inasumbua.
Kilele kinakutesa.
Kileleni tunateseka. Tutajaribu kuongea na viongozi wa ligi tuone kama tunaweza tukashushwa pale. Maana masuala ya kukaa kileleni, kilele kinasumbua. Ukitaka kujua uzuri
wenu wamewafikisha kileleni.
Sisi tumefika kileleni. Tumeshasimama, tuko Uhuru Piki.
Shukrani sana.
Nakula samosa. Hii ndio Yanga. Anakwambia dansi ya Bakongole. Dansi ya Bakongole. Dansi ya Bakongole. Kongole nyoso.
We.
We. Danger de monde.